Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Queen Darleen.
Black.
Queen Darleen bwana ameweza kuweka tu maneno fulani hivi kwenye akaunti yake Instagram, na sijui ni tu vichambo tu,
Hmm? Nahisi labda watu ambao wanasema kaachwa, Kwamba sasa hivi hayupo, kaachwa na mume wake, anateseka na mawazo, na msongo wa mawazo nini, kwa anakuwa ameamua kuwajibu kwamba bana, nyie mnaongea hivyo ongeeni tu kwa sababu hamjui.
sijui ni majibu kwa watu ambao kaachika. Anasema kitu ambacho watu wengi wanakuwa katika mashaka na utata ni ameachia kabisa sasa hivi kumposti bwana wake bwana Isiaka, na sasa hivi bwana wake anapostiwa sana na mke mkubwa.
Isiaka na Sabla. Huenda pia inaweza kuwa tu ni mbinu za kijeshi anaamua kuzitumia. So unajua mahusiano au mke na mume, unajua nimekubali tunaishije sasa hivi kuweza kuwapoteza watu kwamba tunaishi, unajua watu washatuzoea sasa hivi, nikikuposti mara Juma Karim mara ni nini mume wangu peke yangu, watu washazoea hiyo issue hiyo. Kwa sababu tunaamua tuishi maisha mengine tofauti na jinsi ilivyotuzoea watu. Kwa unajikuta unabadilisha system ya maisha, kubadilisha system ya maisha mwanza kuonekana hawa watu hawapendani, sasa hivi ameshaachwa vitu kama vile. Kumbe anataka wanakuta hata ndio maandalizi, anataka naye atoe ngoma fulani hivi kwamba taacha kukupost kwa muda fulani, alafu nikija kupost naandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na wewe, labda kama tumekosana, alafu naachia na ngoma. Watu na mimi wanaanza kuniongelea, narudi mjini kivi.
Au hata anaachia ngoma inaitwa Mpenzi Shida, Mapenzi Shida,
Mapenzi tabu. Analia, alafu Isiaka yuko kama vile amebeba begi anaondoka.
au Najuta,
Najuta kuingia ndoani. Mbona anarudi mjini?
au Kewenza.
Changamoto.
Hauwezi ukajua bwana.
Kwa maana yake hapa watu wasikimbilie kwamba kaachwa kaachwa, ni system tu ya maisha, mtu anaamua kubadili. Useme kwamba usikalili maisha kwamba siku zote Queen Darleen tushaga mzoea Ijumaa anapostiga Isiaka, anasema mara Ijumaa Karim, Ijumaa Mbaraka, si ni nini, lakini sasa hivi hatuoni, mkasema kwamba kaachwa, kumbe wako fresh bana.
Sasa Queen Darleen bwana ameweza kuposti kwanza ujumbe wa kwanza hapo ambao unasema kwamba you are so special to me, alafu akaweka emoji kama anafikiria fulani kwamba wewe ni mtu fulani wa muhimu na wa pekee kwangu.
Sawa sawa. Kwangu. Sawa.
Nani huyo?
Hatumjui
Hatujui. Akaendelea kwa kusema kwamba I love you more than you know baby.
kwamba anakupenda zaidi unavyojua.
Kwamba I love you more than you know baby. Alafu akaweka emoji ya love, au sio?
Okay. Okay.
Nyingine tena akaja akaandika kwamba I hope you are my future, natumaini wewe ni wa kwangu wa baadaye.
Ni wa kwangu wa baadaye. Sawa sawa.
Nani huyo? Ndio watu wanasema sisi bwana, huyu mdada hizi caption zake hizi zinatuchanganya.
Hatumjui. Okay.
Lakini akaandika kwamba I am 100% in love with you.
Okay.
Kwamba bwana 100% yupo katika mapenzi na wewe.
Niko kwenye mapenzi na wewe. Okay.
Alafu akaweka pale emoji za love love kama yote. Posti nyingine ambayo inafuata akaweka kamdada kama kana zomea fulani hivi, kanatoa macho.
Toa macho. Okay.
Lakini tena akaja akasema kwamba watajuaje wakajambe huko, sio shida zangu mie.
Kwa nini sasa? Mbona kama vile wanatuchamba kama vile sijui tumefanya nini
Anasema watajuaje wakajambe huko mbele, sio shida zangu mie.
mbele kwa watu wanaumia, mnateseka na maisha yangu, mtajuaje? Kwa lazima kidogo vidongo anawapiga vijembe kidogo kidogo.
Akaja tena akaposti picha akaja akaposti picha ya mtoto wake, alafu akasema kwamba watajuaje kama nimeletewa ua nisipowapostia, wachawi na wanga watajuaje?
Watajuaje kama ameletewa ua?
Kama yule mtoto ameletewa ua watajuaje asipowapostia wachawi na wanga?
Okay. Na wanga.
Unajua ukisikia wachawi na wanga kwa ukiwenza, maanake unakumbuka interview ambayo alifanya Sabra pamoja na mume wake pale Wasafi.
Yeah. Sabla Queen Darleen. Queen Darleen, Queen Darleen.
Queen Darleen na mume wake wakasema Sabra mchawi bwana.
Yeah. Wakasema kwamba wanalogana. Nani alisema? Alikuwa sio kwamba ilikuwa ni maneno ya watu. Kwa sababu wale wenyewe hawakutaja, hawakusema, hawakumsema kwamba ni mchawi.
Lakini mbona kama Sabra kalikuwa kanalalamika, labda kanasema mimi mchawi mimi.
Si wali kama vile si ilikuwa ni nini wakina Juma Lokole walikuwa wanasema kwamba si nasikia kwamba wanasikia kwamba analoga si ni nini.
Walikuta mayai ndani, mayai mara manazi, manani, manazi.
Amevunjwa manazi nini, ameshavunjwa manake ametumika. Kwa Kwa maana yake vitu kama hivi kwenye kuenza vinakuwepo sana, kusingiziana, huyu ni mchawi, ana tabia anaruka, huyu anatambaga chini ya ardhi. Kwa hiyo ni kawaida kabisa yani, lazima tu yani kuchafuana kupo sana.
Yaani ili mradi aachwe.
Na Queen Darleen anasema siku nikisema nifunguke mambo, nifunguke kuhusiana na Sabla, atafunga mambo mengi sana. Kwa hiyo mambo mengi sana hayo itasimama.
Dunia yote itasimama.
Mambo watu wakina Donald Trump waache kufanya mambo yao kule, eti wasimame waangalie Queen Darleen na Sabla. Dunia hivyo anachukuliaga dunia ni kama kamtaa, si hata mtaa tu kwanza ukasimama kwa
Nikiamua niseme haya, dunia itasimama.
isimame dunia. Joe Biden aache kufanya kazi zake kule Marekani, asimame kumsikiza Sabla na Queen Darleen. Watu wadogo sana. Watu wadogo sana afu dunia isimame. Kwa ndio hivyo bana. Kwa hiyo hapa mimi naona kama vile Queen Darleen amefanya kama vile kuaminisha kwamba yeye na mume wake mambo ni fresh, hawajaachana, yeye akalitoa ua na sini la mtoto wake, sini la kwake.
Mambo ni bulbul mpaka analetewa na maua.
Umeona, kwa hiyo hawajaachana, lakini watu wanashadadia, wanapandia, wanarukia basi mbele, hawajui litawasaga saga, litawaacha vibaya.
Alani wao wanachotaka ni kwamba posti,
Sasa ni maamuzi tu, mtu ameshaacha hizo mambo za kupost post sasa hivi. Mtu anasema ni ya nini tena kwenda kwa na post post mapicha picha kama hayo. Kwa hiyo anasitisha, anaanza maisha mengine.
au labda ameona ameiga mfano kwa Wema Sepetu. Unajua hao pia Wema Sepetu anasema niko kwenye mahusiano lakini hajawahi hata siku moja kumposti mpenzi wake. Kwa hiyo maana yake wanaamini kwamba mahusiano ambayo ni private kidogo ni yanakuwaga ni mahusiano fulani hivi bomba sana.
Lakini yes anajulikana na mume wake.
Ameshayaanika.
Yaani yeye ashafunga ndoa tunafahamu. Kwa maana yake tusipoona amepostiwa, basi kuna vitu vyao ambao wameamua tu kwamba simposti sasa hivi, na posti kazi zangu, kama Diamond alivyoamua hadi kufuta picha za watoto wake, kwamba si mimi ni kwenye page yangu ni mambo ya msanii ya muziki tu, na kama ni watoto kwa posti kwa na posti Insta story, wakiwa wamekuja tukipiga nao picha Insta story, au wataposti akina Mama Dangote, Uncle Shamte.
Na sasa hivi hajaposti hata kidogo.
Hajaposti kwa sababu ile page yake ni ya biashara, ni ya muziki wake, anatangaza vitu vya muziki tu yani. Kamposti tu na nili, kamposti na yule mtoto wake wa kiume jana, ile watajuaje. Lakini na yeye mnajua ikishaisha hiyo watajuaje, anaondolewa mara moja, imeshaisha hii kazi, haina kazi tena, kwa hiyo inabidi uondoke kijana, inabaki kwenye kazi yangu no inoniingizia mabegi mjini. Na sio kupost post kila kitu kiwepo tu akina Tiffah Vanilla, nitakuwa sa account ya watoto. Makinani huko sema jamaa na watoto wengi, check wewe page huyo mwingine, mama yake mwingine, huyo naye jamaa huyo na watoto. Kwa hiyo inabidi aposti vitu vinavyomuingizia pesa.
Bwana ni mnafiki sana, eti ana watoto wengi.
Leo watu wakianza kumjadili, jamaa vipi, cheki mtoto wake huyu, mamake mwingine, huyu naye mtoto wake mama yake mwingine. Sasa unakuwa kwenye page yako watu wana kikao cha dharura, wanajadili, wanaanza kuita naye njoni muone Diamond watoto wake wote.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wale ambao bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.